Kama ndio kwanza umejiunga nasi, hujaona simulizi hii, tunaendelea. Hadithi ya huyu binti imeanzia mwanzo ambapo tumeiweka kwenye makala ya kwanza, na hii inaitwa part 2 ya kile ambacho kimemtokea. Binti huyu amepitia magumu mpaka amefika hapa. Kweli amepita kwenye misumari ambayo inachoma na amevumilia akijua atafika mwisho wa ndoto zake, lakini wapo binadamu waliokatisha ndoto zake. Aha, ikawaje? Hebu tuendelee na simulizi zetu. Kwamba ulipotoka kule loji, alipokufanyia tendo la ndoa hukuweza kumwambia mke wake. Lakini uliporudi nyumbani alikwambia usimbebe mtoto wake kwa sababu ni mchanga. Na wewe ukaendelea kukaa pale. Ulipoendelea kukaa pale, nini kilichoendelea?
Nilipoendelea kukaa pale ndo siku hiyo nikaenda chuo, nilivyoanza chuo nikampigia mke, nikamtumia mke wake message. Nikamwambia nikitoka chuo kuna kitu nataka nikwambie, lakini usimwambie Kazaili. Akaniambia sawa, mimi sio mbea, sitomwambia. Kwa hiyo ndo hapo baada ya hapo, kwa sababu tukiwa chuo si hatushiki simu. Unafika muda wa kurudi nyumbani ndo nakuta message ananiambia nisikute pale nyumbani.
Niende wapi?
Ndo nikamuuliza sasa nitaenda wapi? Akaniambia utaenda kwa mjomba wako.
Kwa nini?
Ananiambia anataka kumharibia familia yake.
Aha, ikawaje?
Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nataka kumwambia nini? Akasema nikamwambia mimi nilitaka kumwambia mambo ya kike. Akaniambia wewe unataka kumwambia mambo ya kike gani mimi ambayo sijui?
Ah, kwa hiyo alikuwa anataka wewe ndio uwe unamuelezea mambo ya kike.
Eh, mimi ambayo sijui.
Aha.
Nikamwambia wala mimi sikutaka kumwambia hayo mambo ambayo unafikiria, kwa sababu alijua kwamba nataka kumwambia familia yake, nataka kumwambia kwamba juzi alinipeleka lodge.
Mhm.
Ndo akasema nisikukute pale nyumbani. Ndo hivyo nikaenda pale nyumbani nalia. Ndo nikawa namwambia, nikamwambia ndio ulimwambia mimi nimekwambia nini? Akasema sijui simu yangu kaiunganisha na simu yake. Kwa hiyo ukituma message anaziona, ukipiga simu anasikia.
Ndio alivyokuambia mke wake.
Ndo aliponiambia hivyo.
Alafu ikawaje baadaye?
Ndo huyo Kazaili akanipigia simu. Akaniambia ukimwambia chochote mimi nitakupasua hiyo midomo. Yaani nitakupasua.
Aha.
Unakuja kwangu kuniharibia familia. Sasa mimi sikutaka kumwambia hayo mambo. Ndio alipofika pale nyumbani akawa alinisema sana.
Yeye mwenyewe huyo kaka. Mhm.
Alinisema sana. Ukimwambia mimi nitakutenganisha kichwa na kiwiliwili. Ndo anaambia hivyo.
Mhm.
Hiyo siku mke wake akamwambia msamee.
Alijua kwamba kuna huyo mke wake hakukuuliza kwamba ni nini ulikuwa unataka kuniambia?
Huyo mke wake hajaniuliza.
Mm.
Kwa sababu na mwenyewe anamuogopa mume wake, kwa kuniuliza. Yaani hajaniuliza chochote mpaka leo.
Kwa hiyo uliporudi nyumbani uliendelea kufanya kazi kawaida?
Hiyo siku alivyomaliza kunisema pale akamletea chakula akawa anakula, mimi nikaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Mhm.
Saa hiyo siku ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 10.
Mwezi wa ngapi? Mhm.
Kesho yake mtoto wao alikuwa anafikisha mwezi. Alikuwa wanampeleka kliniki. Walivyokuwa wanampeleka kliniki ndo nimeamka asubuhi tumefanya
Usilie. Yaani jikaze uweze kuongea. Sawa? Ukilia huyu hatutaweza kuongea. Najua inauma, lakini jaribu kujikaza. Tumeelewana? Ndio, ehe.
Hiyo siku nimeamka na dada kwa sababu tulikuwa tunafanya wote kazi kama nyumbani. Ndo nimeamka pale tumefanya kazi zetu, dada akajiandaa na mimi nikawa nimeshajiandaa.
Ulijiandaa kwenda chuo?
Kwenda chuo kwa sababu nilikuwa naenda saa 3, tulikuwa tunaanza saa 4.
Mhm.
Ndo huyo dada wa kazi na huyo mke wake wakapelekwa kliniki na Fabi ambaye ni mfanyakazi wake. Wakapelekwa kliniki. Huyo Zaidi akawa amebaki nyumbani amelala.
Na wewe?
Mimi nilikuwa najiandaa, hapo nimetoka chumbani kuvaa, sasa ndo nafungua mlango. Kwa sababu ukifungua mlango hivi unapiga kelele au unasikika. Akasema, akaita Azmini ambaye ni mke wake. Akasema Azmini, nikasema wameshaondoka. Akasema haya. Mimi nimeenda jikoni kuweka chai. Nilikuwa nimeweka chai iwe inapoa. Kwa ndo nimeenda kunywa. Huyo Zaidi akanifuata.
Nimesimama hivi na kunywa chai kwa sababu
Ulikuwa umeshavaa nguo za kwenda shule?
Nishavaa na kunywa chai ili niondoke. Amekuja akaanza amesimama hivi kwa nyuma akaanza kunishikashika hivi. Nikamwambia niachie, chuoni wamesema tuwai. Asema utajua mwenyewe. Akaanza kunishikashika, hapo akaanza kutumia nguvu. Ndo akaanza tukaanza kuvutana. Akaambia leo utajua hujui. Nikaambia mkaka niache. Akaambia leo utajua hujui. Yaani leo lazima, anaambia hivyo.
Na kabla ya hiyo siku mlipotoka kule gesti, alikuwa bado anaendelea kukuongelesha mambo ya mapenzi au aliacha?
Yaani akirudi nyumbani mara ananifuata jikoni hivyo. Ananiita hadi usiku nimetoka bafu, hiyo siku nimetoka bafuni. Akaniita nikajifanya sijasikia, akanitumia message njoo.
Wapi?
Alikuwa mwenyewe analala sebuleni.
Watu wengine walikuwa wameshaenda kulala.
Mkaka kaenda kulala, mwenyewe amebaki sebuleni.
Alafu
Ndo ananitumia message njoo. Hiyo message nikamwonyesha dada pale, nikasema ananitumia message ananiita eti njoo.
Dada mke wake au dada yake?
Mdada wa kazi ambaye nilikuwa nalala naye. Sikuijibu. Asubuhi nikasema kaka, message nimeiona leo. Akajifanya akasema hiyo message nilikuwa sikutumii wewe, nilikuwa namtumia Fabi. Kwa sababu alikuwa anitumii message, yani akitaka kuniambia kitu ananifuata direct. Kunaambia pale nyumbani. Hadi kuna siku akawa anasema usione nipo kimya, swala letu liko pale pale, sijasahau.
La mapenzi. Na siku alivyokupeleka kule lodge baada ya kufanya na wewe tendo la ndoa, alikupa nini?
Hakunipa chochote, si ananiambia, si ndo ananiambia kwamba labda amelipa yeye, watu hawajachanga.
Ndo alishakulipia ada. Okay, ehe, baadaye alivyokufuata jikoni ukiwa umejiandaa kwenda shule ilikuwaje?
Ndo akaja pale akaanza kunishika amesimama kwa nyuma akaanza kunishikashika hivi. Kaambia kaka niachie. Asema wewe utajua hujui. Yaani leo lazima. Ndo pale tukaanza kuvutana sasa. Ananivuta saa amenifikisha pale pale mlango wa chumbani kaushikilia.
Wewe ukaushikilia.
Ndo nilikuwa nimevaa kitopu na suruali hivi ya kuchomekea. Ndo akaanza kunani kuivuta hivi, alivyoivuta ikachanika. Nikabaki nimevaa kinani kikaushi cha ndani. Kuona pale na suruali akaanza kuvuta sasa. Nimeshikilia mlango. Alivuta akavuta zikawa zimechanika. Ndo akanivuta akaniingiza kule chumbani kwa dada.
Chumba cha nani?
Kwa dada ambaye nilikuwa nalala naye, ambaye ni chumba chetu. Ndo aliniingiza huko akaanza kuniingilia. Alianza kuniingilia nikawa napiga kelele, lakini pale wapangaji hawakusikia kwa sababu walikuwa wameshaenda kazini. Ndo alivyoniingilia mbele na nyuma. Alivyomaliza akasema nenda chuo.
Pole. Pole, usilie.
Ndo nilivyobadilisha nguo. Nilivyobadilisha nguo, chai sikunywa tena. Nilikaa chumbani sana. Akawa ananiita, wewe huendi chuo? Nikamwambia naenda. Hapo nikavaa nguo nyingine nikaenda chuo.
Wakati alivyomaliza ulienda kuoga?
Nilienda kuoga. Nilivyomaliza ndo nikaenda chuo. Chuo nimeenda nikaanza kulia. Nilivyoanza kulia, madamu akaniona, kwa sababu pale kuna madamu watatu. Madamu akaniona akasema unalia nini Angel? Ndo nikaanza kumhadisia. Nilivyomhadisia kwa sababu akasema ni yule mkaka alokuleta hapa, nikasema yeye ndo huyo. Wakaanza kusikitika, akawa ananiambia niende polisi. Pale nikampigia mama ambaye nilikuwa nasoma naye kwa Mr. English. Nikaona hakunisaidia chochote. Akasema mvumilia sijui nini. Ndo pale nikamwambia rafiki yangu kwa sababu alikuwaga kwenye grupu. Ndo nikamwambia naomba unitafutie namba ya Madam Flora. Ndo alivyonitumia au kupokea. Ndo akawa amenitumia namba mbili. Ndo nikamtafuta mkaka ambaye ndo huyo Peter. Ndo nilivyompigia akawasiliana na wewe. Ndo nilivyokupigia nikawa nakuhadisia.
Mtazamaji wa makala hii, umesikiliza historia hii ya huyu binti mpaka hapa ambapo tumefika, lakini ukweli ni kwamba mimi alianza kunipigia simu Peter ambaye tunamsaidia mwenye shida ya saratani, na akaniambia kuna binti ambaye amefanyiwa ukatili anakutafuta dokta, tunaomba umsaidie. Nikamuuliza ni binti gani, kwa sababu nilikuwa niko field, ni siku ambayo nilikuwa na rekodi kuhusiana na shida ya mgonjwa Pendo ambaye amekatwa mguu. Kwa hiyo nikamwambia niko busy, ngoja nikimaliza nitazungumza naye. Lakini binti huyu aliendelea kunipigia. Nilipopokea nikamwambia nitakupigia baadaye, sikuwa najua ni yeye. Akawa analia kwa kwikwi. Nikamwambia we nani? Akanambia mimi naitwa, akanitajia jina lake. Nikamwambia sasa kama unaongea na mimi ukilia kiasi hicho sitoweza kukusikiliza. Na isitoshe sasa hivi niko field na rekodi. Nitumie message ya shida ulionayo. Aliniandikia message ndefu sana ikielezea kuanzia alikotokea mpaka amefika kwa huyo kaka, mpaka alichomfanyia huyo kaka, na akaniambia ana maumivu kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuingiliwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo nilichomshauri mimi, nilimwambia nenda polisi. Ilikuwaje?
Ndo siku hiyo nilitoka chuoni, nilirudi nyumbani.
Baada ya kuongea na mimi?
Saa pale na mwenyewe nahisi akawa na wasiwasi, aliambiwa na mke wake Angel karudi mapema. Ndo
Ulivyorudi ulikuta wamesharudi nyumbani?
Nilikuta wamerudi. Ndo mimi sikumwambia mke wake. Nikafanya kazi kama kawaida. Ndo nikaenda polisi. Nilivyoenda polisi, saa pale mwenyewe akawa na hofu, saa ndo akaanza kunipigia. Hadi message zake ninazo, akawa ananipigia sipokei. Akaniambia uko wapi? Nikasema nimeenda nini? Nataka kwenda kwa mjomba wangu. Si anajua kitu alichokifanya. Ndo mimi nilivyoenda polisi kule wakanipa barua na karatasi kidogo arabi. Ndo nilivyoenda kule hospitali.
Ulivyoenda hospitali kawaida?
Nilivyoenda hospitali ndo wakanipima. Walinipima vipimo viwili. Cha kunini, cha ukimwi na nani na huku kuangalia kama nimeingiliwa.
Sehemu zote mbili.
Ndo na pale daktari nikamwelezea, akawa anachukua maelezo, ndo wakaniandikia pale kwenye karatasi. Ambayo nilipiga picha, sikujua wameandikaje, make wanaandika kitabibu. Ndo sasa hapo ndo zaidi nahisi alimuuliza kwa sababu nilichukua bodaboda wa pale karibu na nyumbani.
Kwenda polisi au kwenda hospitali?
Kwenda polisi, hospitali nilitembea kwa miguu.
Sio mbali.
Yani kutoka polisi kwenda hospitali sio mbali kwa sababu
Okay. Mtazamaji, wakati mtoto huyu niliongea naye nikawa nimemwambia aende polisi, alikwenda kweli polisi, na alipofika niliongea na askari wa kituo kile pale Tabata, akaniambia huyu ameshafika hapa, tutaangalia jinsi gani ya kumsaidia. Kwa hiyo tunampa PF3, atakwenda hospitali halafu atarudisha majibu. Kwa hiyo alipokwenda hospitali mimi nikawa simpati tena na simu yake ikawa haipatikani tena. Kwa hiyo sikujua ni nini kilichoendelea, lakini bahati mbaya sikuwa nimechukua namba ya yule askari kujua huyu kama yuko salama au la. Ulipoenda hospitali, uliporudi ilikuwaje?
Nilipoenda hospitali ndo wakanipa hiyo RB, wakawa wameniambia niende hospitali. Ndo nilivyoenda nikaongea na dokta.
Ndio daktari akakupima, akaandika kwenye ile karatasi. Baada ya kuandika ile karatasi ulienda wapi? Kwa sababu sikukupata mimi tena kwenye simu.
Baada ya hapo kule polisi wananiambia nirudi. Ndo nilivyoenda kwa sababu nilikuwa natembea, nilimkuta amepaki pale Tabata shule. Kwa sababu hospitali iko hapa afu pembeni kuna bodaboda, afu mwenyewe akawa amepaki pembeni. Kwa sababu alikuwa ananipigia simu sipokei. Ndo pale wakaniita, wasema njoo hapa, ndo nikaenda, akasema ingia kwenye gari. Niliingia, ndo akanirudisha kule nyumbani. Saa tulivyoenda kule nyumbani alichukua laini zangu. Ndo alivyozichukua. Saa sijui siku hiyo ndo ukawa unipati, ukawa umemwambia Lulu Nation. Lulu Nation ya hapo Zaili saa akawa anakuwa na mawazo.
Wewe mimi nilivyokutafuta nikakukosa, nikamwambia yeye, kwani Zahiri alijuaje wewe ulijuaje nimemwambia nani?
Mwenyewe alikuja, yani alikuwa amelala, ndo akaniita njoo hapa. Hapo amekasirika sana. Njoo hapa. Ndo nikaenda, akachukua gari lake, akasema ingia kwenye gari. Ndo usiku.
Usiku.
Ndo nikakutumia message nikakwambia kuna sehemu ananipeleka, sijui ananipeleka wapi. Ndo tumeenda, akasema Runation kanipigia, anaambia umefanya kitu cha ajabu sana. Anaambia nimekubaka. Kwa nini umewaambia? Nikasema mimi sijawaambia. Ndo akawa anampigia pale Runation akawa pokei. Ndo akanichukua usiku sana. Ilikuwa usiku. Akanichukua, alinipeleka sehemu, sijui ni sehemu gani.
Wakati ule unanitumia message alikuwa amekurudishia simu?
Yaani siku hiyo alinyang'anya nani simu. Baadaye akawa ameniambia, nikamwambia yameisha, sitoenda kusema tena. Ndo akachukua zile barua zile nini?
Za polisi na hospitali.
Ndo akavichana. Lakini barua nilikuwa nimeipiga picha. Akavichana. Ndo akawa amesema si yameisha, nikasema sitosema tena.
Alikuomba msamaha?
Kuniomba msamaha, alisema kwa nini unaenda kusema? Nikasema kaka sijasema. Yaani mimi nakulipia ada afu wewe bado unaenda kusema kule. Nikasema sitosema tena. Ndo akawa amenirudishia simu. Ndo baadaye kidogo nahisi ulivyokuwa unipate ukamwambia Runation. Runation ndo akampigia simu, akamwambia kuna kitu cha ajabu umekifanya, yani kitu cha ajabu umefanya. Na sisi mwenyewe si ashajua kwamba ni hicho kitu, ndo akaniita. Anasema kwa nini umewaambia? Ndo nikakutumia message nikakwambia kuna sehemu ananipeleka sipajui. Ndo alivyonipeleka anasema twende tukatafute line. Ndo amenipeleka kule. Ilikuwa kuna kama kapori pori. Yaani ilikuwa ni usiku sana. Akanipeleka kule. Anasema kwa nini unasema? Anasema ningekuwa na bastola au ningekupiga ya utosi. Nikamwambia mimi siwezi kusema. Ndo alikuwa ameshika kisu. Anambia nikuchome sasa hivi. Nikasema kaka mimi siwezi kusema, na mimi nishakwambia siwezi kusema, na mimi sijawatafuta tena. Ndo baada ya hapo akawa amenitishia sana. Ndo nikasema siwezi kusema tena, akasema leta hiyo simu yako. Ndo nikampa, akawa anakutumia message, akasema mi dada nimeacha kufanya hayo mambo.
Aha, kwa hiyo zile message za kwamba ameniomba msamaha, siji Mwanza, nitaendelea kukaa naye, sio wewe ulikuwa unaandika?
Ni yeye alisema lete hiyo simu.
Na kuna wakati ulinipigia simu usiku, nikasikia nakwambia mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi, lakini mimi nilichokwambia nikwambia unayeongea na mimi sio wewe, na kama anayeongea na mimi ni huyu aliyekufanyia unyama, aelewe kwamba kuna sheria. Ulisikia?
Kwa sababu hapo mwanzoni alikuwa anamtafuta kaka Peter, yani kaka Peter akamwambia nimpigie
Alikuta namba ya Peter kwenye simu yako, kwa hiyo akawa anampigia Peter.
Anaambia mpigie hapo mwambie kwamba mimi nilichokisema ni cha uongo.
Ukampigia.
Ndo nilimtumia Kapita nikamwambia usipokee simu. Ndo kaka Peter nilivyompigia akanasema mpigie simu. Napiga simu haipokelewi, lakini bado anasema piga. Tunasubiri kidogo.
Mkiwa kule porini,
Hapo yani baada ya kunirudisha nyumbani.
mkiwa amesharudi nyumbani, mkiwa wapi mke wake asisikie sasa?
Yani hapo mke wake akamwambia kwamba mimi nimeenda polisi kwa sababu alinitukana.
Kwamba umeenda kumshtaki polisi.
Si jana yake alikuwa amenitukana kwamba nimwambia mke wake kuna kitu nilikuwa nataka kumwambia. Kwa alimwambia kwamba mimi nimeenda polisi kwa sababu kanitukana.
Okay. Kwa hiyo kampigia Peter lakini akawa hapokei.
Ndo akawa pokei.
Halafu baadaye ikawaje?
Ndo akawa ananiambia nikupigie na wewe. Ndo wewe nilivyokupigia ukasema mwambie huyo Zari anipigie mwenyewe. Ndo hapo tukaendelea. Sasa huyo Zari akaa anaona kwamba mimi namzunguka. Anasema wewe si umesema hayo mambo umeacha. Nikasema mbona kule wanaendelea wanasema kwamba wanakutafuta, wanakutafutia nini?
Ndo hivyo.
Na sasa baada ya kurudi pale, nakumbuka uliongea na Peter, Peter akawa anakuambia urudi polisi, utoroke, lakini ukawa unamwambia uwezi, umefungiwa. Alikufungia wapi?
Getini kwake nilivyokuwa nikitoka nje, wanatoka nje. Yani kama vile alikuwa ananilinda. Hata nikisema nataka kwenda kuchukua vocha, ananiambia ananitumia kwenye nani, kwenye line.
Kwa hiyo ukawa hutoki nje tena.
Hapo kabla ya nini, kabla ya hapo aka nini, akasema lete hizo line zako, kwa alininyang'anya line zangu.
Kwa hiyo ukabaki na simu gani?
Ili msiendelee kunipata, akanisajilia line zake.
Na jina lake, ambazo ni hizo mara pili ulikuwa unawasiliana na sisi, ambazo ndo unazo mpaka sasa.
Akanisajilia na jina lake
Kwa hiyo ziko hewani mpaka sasa hivi.
Akazifunga.
Kwa hiyo zile laini zako ambazo ulikuwa umesajili na kitambulisho chako na jina lako ziko wapi?
Alizifunga, yani kaninyang'anya kazichukua.
Kabaki nazo. Kwa hiyo akakusajilia nyingine.
Na nilimwambia kuna hela yangu.
Kwenye zile laini kulikuwa na hela.
Afu kuna hajanirudishia, kagoma kabisa.
Alikurudishia?
Nikamwambia kuna tena, kuna siku nikamtumia kaka humo kuna nini, kuna namba za wazazi wangu naomba nitoe, alikataa kabisa.
Okay, iliendelea nini sasa? Kwa sababu nakumbuka wakati unawasiliana na Peter, kuna kipindi Peter mara ya kwanza tulikata tiketi ya basi, ukaenda tukakupeleka, Peter akafanya mpango ukapelekwa stendi. Ulishia wapi hatukujua. Tukafight tena ukaja ukawasiliana tena na Peter. Sijui mlikuwa mnaongea nini. Peter kaniomba tena hela, nikakata tena tiketi mara ya pili. Ukaenda tena stendi, sijui ulirudi rudije, uliwezaje kurudi kwake, hakuna anayejua. Mpaka tena mara ya tatu sasa tulivyoweza kushirikiana na jeshi la polisi, ukaweza kukamatwa. Ilikuwaje? Kwa nini ulikuwa unaenda stendi na kurudi, unaenda na kurudi?
Yaani Zaili alikuwa anasema kwamba nitamharibia brand yake, kwamba TV yake itafungwa. Kwa TV yake ya Maximum.
TV gani?
Akawa anasema kwamba nitawaharibia maisha yake, sijui nimemkuta na maisha mazuri nitamharibia nikienda huko. Kwa ndo akawa ananilinda sana.
Kuna wakati Peter alisema kwamba ulikuwa wewe na mke wake na dada wa kazi, mkampigia simu. Ni kweli mlimpigia Peter simu mke wa tatu?
Alimpigia mke wake.
Mke wake ndo alimpigia Peter. Wewe ulikuwa umeshakaa na mke wake ukamwelezea ukweli wote.
Hapo sijamuelezea.
Ilikuwaje?
Ndo siku ile nilivyo nini, tulivyoongea kule nikiwa chuo, kaambia nirudi nyumbani, nikutumiaga namba zao.
Ndio, mimi niliongea na mke wake. Kwa hiyo mke wake nikamweleza, lakini akawa hataki kunielewa. Nikamwambia huyo mume wako alichokifanya unakijua? Akaniambia huyu anamsingizia mume wangu kwamba amembaka. Kwa hiyo ndio baadaye yule mwanamke akampigia Peter, akamwambia nimeamini. Alimwambiaje Peter?
Mwenyewe alikuwa anaongelea nje.
Au kuwa naye karibu.
Sikuwa naye.
Anyway, tutakwenda kuongea na Peter ambaye yeye ndo alikuwa analijua sekeseke lote la binti huyu. Na Peter aliumia sana mpaka kiasi kwamba alifika mahali akakata tiketi ya kwenda Dar es Salaam ili kwenda kumuokoa huyu binti, lakini nilimwambia usiende. Namshukuru sana waziri wetu wa afya, mama yetu Dorothy Gwajima, alisaidia kwa hali kubwa, kwa asilimia kubwa sana binti huyu kuondoka kwenye ile changamoto aliyokuwa nayo. Lakini nawashukuru sana usalama. Nashukuru sana polisi ambao ni jeshi la kujenga nchi. Nashukuru sana polisi wa Tabata, walifanya ushirikiano mkubwa sana wakiwa wanashirikiana na Peter kiasi kwamba waliweza kufight mpaka wakahakikisha huyu mtoto ametoka kwenye ile dhahama na amekuwa salama baada ya kuwa mikononi mwao. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya yeye kuwa polisi, tulitafuta tena mtu mwingine wa kwenda kumsaidia, na huyu mtu hakutaka kutajwa jina lake, lakini alimsaidia na tuliweza kufight, tukapata gari ambayo ni private, tukamuondoa pale moja kwa moja akaja Mwanza. Tutaongea na Peter, tutajua kesi hii inaendeleaje kwa sababu iko mikononi mwake na alijitolea kuhangaika na huyu binti kama dada yake. Wakati uko kule porini akiwa amekushikilia kisu na akawa anakuambia na kutenganisha, angekuwa na bastola angekupiga wapi?
Ya kinini?
Kitosi
Ya utosini.
Ya utosini. Ilikuwaje pale mpaka mkarudi nyumbani?
Aliniambia atanipa adhabu. Akaniambia sasa wewe nitakupa adhabu ili nikusamee. Ndo akaniingilia tena. Aliniingilia tena.
Alikulawiti na kukubaka tena?
Ndio.
Alafu
ndo akasema hapa nimekusamee kwa usi nini? Si hapo ni kwa mwanzoni na tulivyokuwa kule nyumbani kwa namnyima simu. Kwa akasema lete hiyo simu. Ndo
kule porini mlipokuwa hakuna sehemu tulikuwa unaona watu.
Hamna. Hakuwa na watu.
Aliwezaje kukuingilia? Si ungekimbia?
Alikuwa amenifunga.
Eh?
Alikuwa amenifunga.
Alikufunga wapi?
Alinifunga miguu na mikono. Ndo akanambia adhabu yako ni nini? Ndo akaniingilia. Akasema amenisamee, hatonichoma kisu tena. Ndo tukaingia kwenye gari. Ndo akasema lete hiyo simu, ndo akaanza kutumia we message.
Du. Pole pole sana. Umesema unaitwa nani?
Asante. Angel.
Pole sana Angel. Huku duniani tunaambiwa Mungu analeta majaribu na analeta njia ya kutokea, si ndio?
Kweli.
Na wakati ule uko naye kule, alikuwa ameshajua kama mimi nimewasiliana na wewe, nilianza mimi kuwasiliana na wewe.
Aliniambia kwamba Lulu Nation kampigia.
Alivyompigia ndo alimwambia kwamba mimi ndo nimemwambia awasiliane naye?
Yaani Lulu Nation alimpigia akamwambia kuna mdada ambaye nimesikia umemfanyia kitu cha ajabu. Cha ajabu sana. Kwa ndo akaamka kwa hasira, ndo akaja kuniambia mimi kwamba njoo, ndo akaniingiza kwenye gari.
Alijuaje mimi na wewe tunawasiliana?
Yaani hapo sijajua alijuaje, sijajua kama Lulu alimwambia au vipi. Lakini baadaye ndo akanambia kwamba ulimtafuta mfanyakazi wake baada ya mimi kuwa sipatikani. Tiketi ya kwanza sikutoka kabisa kwa sababu hapo mambo yalikuwa bado hayajapoa poa. Kwani nilikuwa nalindwa sana. Kwa tiketi ya pili ndo alikuwa amesafiri. Sijajua alikuwa ameenda mkoa gani. Ndo hiyo siku nimeamka asubuhi, ndo nikachukua mizigo yangu, nikachukua bajaji.
Ambayo nani alikuwa anakusaidia?
Madam.
Madam wako wa shule?
Kuna mdada anaitwa Rehema.
Ambaye ni wa shule au ni wa wapi?
Nilikuwa nasoma naye. Lakini mwenyewe ananiambia alikuwa anashughulikia sijui watu wenye changamoto.
Okay.
Ndo alinisaidia mpaka nikaenda kule Mbezi.
Ambako Peter alikwambia ndo kuna tiketi yako.
Aliniambia kuna tiketi yangu. Ndo nilienda kule Mbezi. Saa kule wakawa wananipigia simu nikawa sipokei. Ndo
Alikuwa anakupigia nani?
Alikuwa ni Fabi na huyo Zairi. Baada ya Zairi kuwa ananipigia sipokei, akaanza kunipigia Fabi. Ndo nilivyoenda pale nika nina tiketi yangu tayari. Wale wadada wakaniambia pale hamna sehemu ya kulala, kwa niende kulala Shekilango. Ndo wakanitia bodaboda akanipeleka Shekilango. Ndo nimeenda Shekilango nimekaa kwa sababu huyo kaka Peter alinitumia na hela ya chakula. Nikachukua chakula nikala, nimelala hadi saa 2 za usiku. Ndo Fabi akawa ananipigia sana, sikupokea. Ndo baadaye nilikuwa kwa sababu kule chini wanalala wanaume afu wanawake wanalala kule juu. Kwa hiyo nilikuwa mwenyewe kule nimelala. Nikamwona Fabi ananifuata, ananiamsha. Ndo alivyoniamsha akaniambia, "Angel usifanye hivyo. Najua Zari alichokifanya sio kizuri. Lakini pale kuna familia zinatutegemea. Mimi na wazazi wangu wananitegemea. Huyo Zari akifungwa sasa hivi kwa sababu anasema ana kesi huko mahakamani."
Nyingine.
Walimhukumu miezi 6.
Kwa nini?
Kuna mgonjwa sijui alisema amekula hela zake. Kwa hiyo walikuwa wamemhukumu miezi 6. Wakasema wakimshtaki na kosa lingine anafungwa kabisa atoki. Ndo akawa anasema atafungwa na unaona mtoto wake ni mdogo ndo kwanza ana mwezi. Kwa hiyo itakuwaje? Akawa amenibembeleza sana. Ndo mimi nilikubali. Akanipeka, akachukua bodaboda Ndo akanipeleka kule loji. Sasa ile loji alionipeleka ndo Zaili ambaye alikuwa amenipeleka mara ya kwanza. Kaambia hii loji nimewahi kuja hapa. Akaambia umekuja na nani? Nikasema Zaili alinileta hapa.
Na ulimwambia alichokufanyia?
Nilimwambia.
Na yeye alikuacha salama lakini?
Yule mkaka aliniacha salama.
Au ulilala pale kwenye ile lodge?
Alinileta, alinipeleka nikalala pale kwenye ile loji.
Mizigo yako?
Na mizigo yangu. Ndo nililala pale kwenye ile loji. Kesho yake asubuhi akanifata yule mkaka, Zaili sijamuona tena. Akanifata yule kaka, akanipeleka niende kukaa kwa mdada wake wa reception. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Hapo line zilikuwa ni za Zaili.
Ulizokuwa unatumia? Zile za kwako asili anazo yeye.
Anazo yeye. Akawa amezichukua, akasema lete hizo line Zaili anazihitaji. Ndo akawa amezichukua. Nimeenda akanipeleka kwa mdada wake wa reception. Nimekaa. Nilivyokaa kama ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu wakaniambia tunatakiwa twende kunini? Kurekodi, kwamba waambie watu walionichangia hela kiasi gani nimefika kule chuoni.
Kwa hiyo ukaenda sasa, ukaenda kurekodi. Ulienda kurekodi na nani?
Hapo kabla sijaenda kurekodi, kwa sababu tulikuwa turekodi Jumatatu. Hawakurekodi siku hiyo. Ndio mkaka nikaa sasa pale na wadai laini zangu. Naambia namba laini zangu niwasiliane na wazazi wangu. Ndo anasema we umewahi umekalili namba za kina Peter afu za wazazi wako hauna. Kwa sababu za kina Peter zipo WhatsApp. Afu nani ya wazazi wangu hawatumii simu kubwa na visimu vidogo, babangu, dada yangu hivyo. Kwa ndo wakawa wameniletea laini zile za Zaili zilizonisajilia. Ndo Zaili akanipigia. Akaniambia hapo upo na amani. Nikasema mimi siku zote mimi niko kawaida tu. Ndo akasema mimi nimekupeleka hapo kwa huyo mdada, wewe unaenda klabu, wewe unaenda kwenye nini? Kwenye nini? Klabu za usiku sijui wapi. Eti amenipeleka pale niwe huru, labda sitomsemea tena. Nikasema mi kwani mi nilikuwa nataka kwenda kule kwa sababu nilikuwa nataka kwenda klabu.
Kwa hiyo baadaye nani alikuchukua kwenda kurekodi?
Hiyo siku ya pili ndo wakanipeleka, wakanichukua pale kwa yule mdada, wakanipeleka ofisini. Nilimkuta Zaili, lakini Zaili hakunirekodi. Kile kipindi cha Sad Moment anafanyaga Zaili. Lakini
ofisi gani?
Wana ofisi yao iko Tabata kwa JJ. Ndo siku ya Fabi huyo akanioji.
Wakati anakuhoji ilikuwaje? Walikuuliza nini?
Aliniuliza naendeleaje, ndo nikawa namwambia kwamba makeup tumemaliza, tunaenda kwenye kubana malemba.
Wakati anakuhoji kuna sehemu yote ambayo alikuuliza kitu ambacho kilikuwa kimetokana na matatizo yako?
Yule mkaka alijifanya kama hajui chochote yani. Kwa sababu sijui kama Zari alimwambia kitu kichotokea, lakini alikuwa anasema huyu si waliona ile nani karatasi ya polisi. Kwa sababu huyu washamfundisha ana nini? Anafanya nimembaka, anamuelezea hivyo. Kuona yule mkaka sijui alikuwa anajifanya kama hajui, lakini mimi nilimwambia.
Mtazamaji, ni story ngumu na ni story ambayo inaumiza na ni story ambayo imechukua muda kama nilivyokuambia, lakini all is all ni kwamba kama kazi hizi tunazozifanya huwezi kufanya kwa imani na upendo wa ukweli, ni bora ukaache, kwa sababu hili linatuharibia sisi wote tunaofanya kazi hii. Linaharibia taasisi ambazo zinapitia kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kuna wanaopona, kuna wanaosaidika kama ambavyo huyu angesaidika. Kwa hiyo hili linatuharibia. Ninaomba sheria ichukue mkondo wake. Tutakwenda kuongea na Peter atuambie ni nini kinachoendelea kwenye kesi ya huyu binti ili aweze kupata haki yake. Kuna mengi ambayo yamemtokea, kuna mengi yamepita, lakini bado amemharibia utu wake. Ninachomuomba, kuna hizo video alizomrekodi. Tayari amemdhalilisha sana huyu mtoto. Tulikuwa tunaomba kama Nitetee Foundation na wadau wetu Na familia nzima ya Nitetee tunakuomba uzifute, kwa sababu bila kuzifuta huyu mtoto ataendelea kudhalilika. Kesho na kesho kutwa huyu ni mke wa mtu, ni mama wa watoto, na kibaya mtandao haufuti. Kwa hiyo bila kufuta wewe, na tunaamini hazijakwenda kwa mtu mwingine zaidi yako wewe mwenyewe ambaye umeziweka kwenye mtandao wako. Tunakuomba, unajijua wewe ni nani, sina haja ya kutaja majina yako. Kwa hiyo ninakuomba sana futa hizo clip ili kulinda utu wa huyu mtoto. Nitakwenda kuongea na Peter.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.